Shukrani za dhati kwa Jalali kwa kuweza kutupatia njema hali. Karibu kwenye video kali sana, tunachokijali tunachokubali, yaliyo kweli, masuala sahihi. Mie niite Farhan Ali. Leo tumeweza ungana na wasanii wawili chipukizi, watatuambia majina yao.
Anaitwa Shimariz.
Shimariz.
Ya Ramakill.
Ramakill. Hao wasanii wawili chipukizi, kuna kitu ambacho wanakuletea siku karibu sana. Hebu tufafanulie Shimariz, ngoma hii inahusiana na nini, ama jina la ngoma ni lipi?
Song yenyewe tunaiita Sweet One.
Ni nani ambaye ameweza kuitunga ngoma hiyo?
Okay, hiyo ngoma imeweza kutungwa na Ramakill. Okay, akatunga part yake na yangu.
Ramakill, kipi ambacho kimeweza kukufanya uweze kutunga ngoma kali hivyo?
Okay. Hiyo ni
What was the inspiration? What was the inspiration, the source of inspiration behind that song?
Okay. Ali, unajua, at first I was in love. Okay. And I got dumped, okay? So nikahamia place ingine nikapata na msichana alikuwa anaitwa Zipi. She was working at a salon. So nikapata kumpenda pale, wanielewa? So alafu there it was, akona mtoto but si wangu mtoto. And there, that's why nilimwimbia wimbo, that's Zipi, uko na mtoto but si wazi na yeye. So nikaamua kumtungia wimbo and that's how the song came up.
So kumaanisha kwamba hii ngoma it's based on a true story.
Yeah, it's based on a true story.
Okay.
Yeah.
Na mwenye unamuimbia si mwenye umeweza kumshirikisha kwenye ngoma?
Si yeye mwenyewe kwani oh, nadhani utanielewa. Unaona Shimariz ni msichana ako na kipawa, so nikaona huyu msichana naweza muandikia kifungo chake pale chini after nimeimba yangu, na tunaweza shirikiana tutoe ngoma kali sana, wanielewa? So that's how the song iliweza kuchimbuka, tukaimbia Zipi wa salon.
Shimariz, nikuje kwako, pengine ni kipi ambacho unawaahidi mafans ambao pengine wako tu kwenye harakati ya kuweza kuiongoja ngoma hiyo?
Nawaahidi kuwa tunakuja na tutawaangushia zingine kali, sio hii moja peke yake.
Zingine kali.
Zingine kali kuliko hata hii.
Pengine umehisi vipi wakati wa kwanza alivyoweza kukuambia kwamba atakuwa akikushirikisha kwenye ngoma hiyo?
Nilihisi vizuri kwa sababu sikuwa na mtu tunaweza shiriki naye katika unyimbo, as in mtu tunaweza patana naye tufanye kitu pamoja. So nilikuwa tu pale, sikuwa nadhania siku moja nitakuja kuimba, lakini alipokuja haya akatendeka na nafurahi.
Kumaanisha kwamba hii ndio ngoma yako ya kwanza ambayo umeweza kuirekodi?
Hii ndio ngoma yangu ya kwanza kurekod.
Na ambayo umeweza kuyatunga?
Yenye nimetunga hakuna hata moja nimerekod. Yeah.
Rama, kwako pengine unawaambia vipi mafans ambao wanangoja kwa hamu na dukuduku ngoma hii ambayo inakuja?
Okay, what I would say right now ni kuwa this is just the start. Ali, kuna vitu zingine zinakuja kali. Yeah? Kasa hii ukiweza angalia kwa muziki wa vijana unaweza ona watu wengi wenye wanaimba ngoma, ngoma mingi hazina message, yani zisikizwa na kila mtu kwa society, wanielewa? Wengi wanaimba ngoma wakielekeza vijana, na tena zile vitu wanaimba wanielewa, haziko ile ligi inaweza sikizwa na wazee, wanielewa? Lakini kwangu natunga ngoma zinaweza sikizwa na kila mtu, wanielewa? So naona hizi ngoma zenye naandika si tu moja, kuna zingine za kuja, zingine kali tena zaidi. So na what na expect huko nje kwa mafans ni waongoje, chenye tunawaletea ni kitu kali sana.
Pengine kwa kuhitimisha, ngoma hii inabeba message fulani sana kubwa nzito kabisa kuhusiana na mapenzi. Unawaambia vipi wapenda nao?
Wapenda nao. So wana kila mtu apenda mtu. Kuna mtu yule type yake mwenye anapenda, sio elewa? Sasa kwangu type yangu ni Zipi yule wa salon. Wanielewa? So kama uko hapo nje uko na mpenzi wako, chenye nasema ni kuwa wewe just appreciate the lady. Kwangu kama mwanaume, what I love ni ku appreciate the one you love. Unamu appreciate now ladies wana ku appreciate, then mna respectiana and there comes a very big relationship. Yeah.
Message ya mwisho?
Ningetaka tu kusema kutaja hiyo ya mapenzi. Wanaopendana huko nje waache kuumizana. Kama unapenda mtu mpende ukweli, Wache kumchezea. Yeah.
Message ya mwisho.
Ehe, ya mwisho. Ramakiller na Shimaris wanakuja. Just watch out. Tunakuja kuteka roho zenu bana.
Oya, asante sana, ngoja hiyo ngoma na utakuwa ukiipata tu kwa hii channel Farhan Ali. Make sure to subscribe. Tukutane siku ambayo nitakuwa ama mtakuwa mkiangusha ngoma hiyo.
Tunaweza imbia chorus pengine.
Twende, inaanzaje? Au ndo anaanza ama nani?
Sasa tunaweza imba pamoja.
Sawa, twende.
Wenye wa maisha
nitaenda nawe, zipi malaika ni mimi nawe, yeah. Uko na mtoto basi wazi naye, urembo wako umenipata ndani we.